Church au Congo.
Ndio, kwa sasa kuna habari ambazo zinatembea zikisema kwamba umetoka katika kanisa la 8eme CEPAC Kasenga Uvira. Unaweza ukaelewesha raia nini kutokana na habari hizo?
Ndiyo, mimi nimekuwa mtumishi wa CEPAC Kasenga, Uvira Kasenga muda wa miaka 24 sasa, nimefanya 26 hapo, lakini 24 ndio nimetumikia hapo kabisa utumishi CEPAC Uvira Kasenga. Na katika utumishi huu tumeufanya kwa miaka hiyo, nimekuwa na mzee wangu mpendwa, mzee mchungaji Kavuye Ndondo Amose ambaye tumekuwa naye kabisa bila shida yote ile, na ingalao katika safari na kwa hiyo mambo kadhalika, lakini na safari inaendelea vile vile. Nimekuwa pale kwa muda mrefu nikihudumia Mungu na wanadamu vile vile, na tumesaidia mambo mengi katika ulimwengu hii katika kanisa hilo la CEPAC Kasenga. Baada ya hapo nilijua kwamba muda ya mzee kupana madaraka inakaribia, na nikajua kwamba alipopana madaraka kuna maandiko yanasema ya kwamba Waebrania sura yake 7 mstari wa 12 ya kwamba mamlaka inapobadilika lazima sheria itabadilika. Wakati mzee alipana mamlaka kwa mchungaji mpya pale, ilibidi kwamba na mie vile vile niache mamlaka ya uandishi, na hivyo wakati mwingine mwandishi, na ikabidi kwamba tayari nilikuwa nikiandaa ma ministeri zangu kwa Plaine de la Ruzizi, Itara Luvungi na mahali pengine, ikabidi sasa niongoze ile maministeri. Ndivyo niliomba recommendation kwa CEPAC, walikataa kunipatia recommendation muda mrefu, lakini mwisho wakagundua kwamba ninaenda kuchunga kanisa zingine za SSA katika hii Kongo yetu, na walikubali kunipatia recommendation, na tayari nimekuwa leo niko representant legal. Nilienda officiellement le 21 ya hii mwezi, nimepewa recommendation yangu na nimelaga kanisa kwa amani, kwa amani, na tumeenda watumishi wengine tuko nao kwa huduma ya Mungu. Na hivi leo nina kanisa kwa Mlenge, nina kanisa kwa Luvungi imejengwa tayari, pia nina kanisa kwa Mtarure, Nyakabere na Runingu na Baraka. Na hivi leo Uvira tunajenga jengo sasa kwa Kiaya, ambalo tayari tunaanza kuabudia pale. Na hapo ukiuliza watu kwa Kilalo Maloma Konero tu sema kwamba namtafuta kanisa ambalo linaitwa Betami, watakupatia adrese kubwa, maana tuko hapo kwa Kiaya kusubiria watu wote. Na tuliamini ya kwamba tulipewa shurti, hata baki tunajifunga fasi moja, lazima tufunguliwe, maana maandiko yanasema ya kwamba Mathayo 18 kwa 18 na kushuka ya kwamba enendeni, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Yesu anasema, na pia mkiwabatiza, baada ya kuwabatiza muwafundishe. Na ndio maana tunasema kwamba lazima tuende katika kazi ya Mungu, tusibakilie fasi moja tu, tuendelee kabisa. Na nimegundua kwamba watu wengi wamevunjika mioyo kwa nafasi mbalimbali. Lazima tufanye tena kundi lingine ya kuwasaidia kutokuvunjika mioyo ili tuandae safari ya kwenda mbinguni. Leo hii mimi niko hapa mbele zenu nikiwazungumza leo, nimebadilika, siko tena mwandishi wa CEPAC Kasenga, niko officiellement appelé révérend pasteur représentant légal wa communauté inaitwa Betami Christian Fellowship Church au Congo. Kwa abbreviation yake ni BCFC. Na hivyo leo nasubiria seremoni kubwa ambayo itaalika watu wengi, utaiona tu kwamba ambapo mambo itakuwa officiel sasa kwa dunia nzima. Asante na Mungu awabariki.
Ndio, na ujumbe gani unao wa mwisho kwa raia wa Uvira na wale ambao wanakutizama na kukusikia?
Ndiyo wapendwa, naambia kwamba hii system ambayo Mungu ametupatia kufanya makanisa kuwa nyingi ni kutafuta watu wasibaki katika dhambi. Hapana, nitaka kwamba wewe mungali mu dhambi, ngali nafanya mabaya, njoo tumike pamoja tuokoe roho zetu, maana siku moja utalipishwa, utaulizwa. Kumbe mtu ambaye angali bado hajakuwa na kanisa, kanisa ziko zinaongezeka tu, ili na wewe ungali mzambi ukuje changie pamoja na yule ambaye yuko kanisa yenye yuko ndani imevunjika moyo, anaikala tu juu ya kuikaa, anajifungia njia ya kwenda mbingu. Nawaambia kuje tufarijiane katika safari ya kwenda mbinguni. Asante.
Tunakushukuru.
Asante baba, na mimi nashukuru vile vile kwa kunisikiliza.